Now, you remember the principal whose body was found dumped in a river in Kakamega. That is Simon Isiaho, the principal of Munyuki Secondary School. Now, I want to tell you about the cultures that will take place during his burial. Number one, according to Luhya culture, a person whose body is found dumped in a river is presumed that he committed suicide or he was killed. And so he will not be buried normally like other people are buried. This is what happens. A person who has been killed or whose body has been retrieved from waters is buried at night. So the body ikikuja nyumbani ina haipitii kwa gate, does not go via the gate to the house. It comes via kando kando, like watatengeneza njia ambayo itapitia direct kwa gate, right? Comes via the fence. So they get a place within the fence where the body will come through, then gets to the home. Number two, no one is allowed to mourn with crying because they believe the spirits are always around and they're always very bitter. So hawaruhusu mtu yoyote kupiga nduru. Kila mtu ananyamaza, na yote ambaye analia huwa anapelekwa kando mahali ambapo watu hawaoni, analia ndani ndani na kutoa machozi. Huyo huwa hatupigi nduru in Luhya land, right? Then number two, the burial that happens at night, huo mwili huo unachukuliwa. Some do this in Maragoli culture. Wanachukua mwili wanalaza kwa sanduku, lakini analala na kifua. Some do that, some don't. But mostly what they used to do, especially mtu ambao wanashuku ameuawa, wanalaza mwili na kifua wakienda kuzika. That's why hata kuona huo mwili sio kila mtu huwa anaona. They really protect it so that ni wazee peke yake wa hiyo jamii ambao wataona. So wakilaza, wanalaza, analala na kifua, alafu wanachukua kitu ambacho ni sharp object. Kitambo walikuwa wanachukua vile vitu ambavyo walikuwa wanatumia kulima ama kukatakata vitu, wanaweka kwa mkono mmoja, kisha wanachukua kitu ambacho kinakaa kama taa au torch wanaweka kwa mkono mwingine, na wanatema maneno, wanasema ukienda mahali umekufa, don't sleep, come for those people who killed you. And actually, what always happens is after that, wanachukua madawa, wakishaongea maneno, wakisha call the spirits, wanasema akikufa, the spirits should come back for the people who killed the person. Wanachukua madawa, wanawekelea huo mwili, alafu wanafunika, kisha wanamzika, right? Kwa kumzika hawaachi kaburi na furafura hivi, wanafunika kaburi kabisa flat. Wakishafunika kaburi kabisa flat, mambo imeisha, wamemsahau. And what happens, jina lake halitawahi pewa mtu mwingine, because in Maragoli